Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ndio mchache. Ukiona wanasiasa wameanza kushikana pamoja, ukiona Uhuru Muigai Kenyatta wanakutana na Rigathi Gachagua katika mazishi, wanaongea. Unaona Kanini Kega walikuwa wanaingia katika ile boma wakiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, Kanini Kega. Ukiona pahali UDA imesema ya kwamba Raila Amolo Odinga ako na nafasi nzuri sana na wanampatia hata zile baraka aweze kuenda katika AU kuwa chairman wa Afrika nzima, ujue ya kwamba Kenya tunabadilika. All in all, Kenya mambo ni mengi kama kawaida. Tumeona kwamba Central wako na shida kubwa sana ya ulevi. Wanasiasa wameamuka kuweza kukashfu kitendo cha kupeana pombe haramu ambayo inauzwa na hata wale maafisa wa polisi na maafisa katika serikali. Anne Waiguru yeye mwenyewe ndiye aliweza kusema ya kwamba kuna watu wake wa kazi 11, maofisa katika ile government ya kule Kirinyaga ambao walikuwa wanauza ama wanauza zile pombe. So marufuku imepigwa ya pombe kuuzwa katika ile county mpaka waanze kujisajirisha upya, ambapo itakuwa ni mzuri zaidi ili kuweza kujua ni nani anauza na ni nani auzi. CS Kindiki ya profesa ameweza kusema pia amepunga pinga marufuku ama anataka operation iweze kufanywa nchi yote Kenya ili kuweza kuangalia ni akina nani wao wanakunywa pombe haramu, ni wakina nani wanauza, because ikifika pahali ati polisi wanaachilia pombe haramu wanauza na wao wale ambao wananunua ni kumaanisha wanajuana na wale mapolisi, hakuna pahali wanapelekwa, watu wana lose maisha yao, wanagonjeka, wengine wanapoteza macho, na jamii story na kuzaana, story na kukosa nguvu za kiume inadidimia. Baba anakosa kwenda kufanya kazi kwa sababu ya ulevi, jamii inaharibika, ni matusi. Watoto wanasoma nini kutokana na baba zao ambao ni walevi, kuanguka anguka kwa mitaro, kukosa kuenda shule, kuwatembelea, mambo kama yale. So ni kumaanisha, na kando na hayo yote, mjue tuna lose votes nyingi sana. Wale majamaa ambao wanakufa kama wale 17 wa kukufa siku moja, na wengine wengi ambao wamekuwa wakikufa, na wengine hata wametupa matumaini yao kwa sababu ya kuharibika. Unajua ni addiction. Kuna mtu mlevi hata alitoroka kwao, jamii zimeharibika. So ni kumaanisha in short, pombe ni mbaya, pombe inaharibu kila kitu. Votes zinaweza shuka kwa rate ingine kubwa sana, kwanza Central, na ndiposa unaona sasa wameamua ya kwamba kupigana vita dhidi ya pombe haramu. So kuhusu kushikana ama umoja wa Mount Kenya ni muhimu zaidi pale wakiweza kukutana, kukosa kupigana kwa maneno, kwa sababu tunaona pale kuna vikundi tofauti tofauti, zingine zinasema uongozi unafaa sasa urudi Kiambu, uongozi unafaa kurudi kule Murang'a. Lakini naibu wa rais Rigathi Gachagua aliweza kuuliza ya kwamba na je watu wa Embu, na je watu wa Kirinyaga, watasema ni Wakikuyu kutoka wapi na waja produce president kule. Yeah, Wakikuyu ni Wakikuyu, Mount Kenya ni moja, inafaa kushikana na kufurahia na kile ambacho wamepata, because sasa wakianza kusema Mkamba wa Makueni, Mkamba wa Matuu, Mkamba wa Kathiani, itakuwa sasa ni kuchanganyisha Wakamba. Wakamba ni Wakamba, wakipata mtu mmoja ambao ni kiongozi wao itakuwa ni shwari. So tukirudi pale kwa baba, haijaamua kabisa, hajaamuliwa kabisa kwamba ameweza kushinda, so yeye ni candidate. Akienda kuanguka kule kitakuwaje sasa? Akienda kule kiumane itakuwaje? Okay, chance ni kubwa sana, anaenda kuchapa hiyo kitu anaenda kuileta nyumbani, lakini kuna kale ka chance kamoja 1% ambapo je, kikiumana kutakuwaje? Chama cha ODM atakuwa ameshakipeana, hatakuwa na political party, na ni kurudi atakuwa anarudi sasa Kenya. So itakuwa ni aje sasa? Ataanza aje hatima yake? Mambo tu ni mbili, either retire ama kurudi kunegotiate, kurudishiwa ile chama, kuingia kukuwa chama na ile chama, mambo kama yale, ili kuweza tena kuwa candidate 2027. Lakini haya yote tunamuombea kwamba yeye aende ni kupass moja kwa moja.
Hatima ya Kalonzo Musyoka bado haijaisha, na ndiposa unaona hata kama ameshatangazwa till saa hii hatujajua ya kwamba kama Kalonzo Musyoka yeye ndio flag bearer. Kalonzo Musyoka lazima aogoje ndugu yake Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga aliweza kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga ni kijana na asisukumishwe ya kwamba aweze kupeana uongozi wa Azimio la Umoja kupeperusha ile bendera ya 2027. So kumaanisha ya kwamba Kalonzo Musyoka bado ako bench, bado ameumizwa bench. Lakini jamaa yetu Raila Amolo Odinga baba akiweza kukuwa chairman wa Afrika, ni nini kitaendelea hapa Kenya? Tutaona opposition ikitafuta sasa ule ambaye atakuwa ni opposition leader. Kutakuwa na kafight kengine kadogo kakujua ni nani opposition leader, na unajua ni between nani? Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Martha Karua ujue yeye ndiye alikuwa vice wa baba, so ni kumaanisha yeye ndio vice deputy opposition leader. So Kalonzo Musyoka hapo hivyo atakuwa anadandia hiyo kitu ni ya Martha Karua. So Martha Karua as a opposition leader in Kenya itakuwa ni ngumu sana. Tutaangalia ile acceptance, kuchaguana kwao, sijui nani atachagua, lakini mimi nikiulizwa kisheria, maybe naweza sema ya kwamba Martha Karua yeye ndio deputy. Ni kwa sababu president wa ile nchi akitoka katika uongozi kwa njia ile yote, kugonjeka, kukufa ama kushindwa kufanya kazi, deputy wake yeye ndio huchukulia. Tumeona kama magavana hata wale ambao walikufa, wale ambao walikuwa chini yao, kama gavana wa Nyeri, yeye ndiye alikuwa deputy, sasa yeye ndio governor, ama wale ambao walifanyiwa ile kitu ile impeachment, kama gavana wa Kiambu Waititu akatolewa, Nyoro akakuwa yeye ndio governor. So mimi naona Raila Amolo Odinga akitoka, haki ya kisheria yule ambaye anafaa kushikilia kile kiti ni Martha Karua. So Martha Karua pale kuheshimika, sijui itakuwa ni namna gani, akikumbukwa ya kwamba hakudeliver wakati wa Azimio la Umoja walipokuwa katika ile kampeni ya mwaka sio uliopita, mwaka wa 2022, hakuleta mabadiliko kubwa sana, hakuleta zile kura nyingi sana ambapo zilimfanya kuwa ya kwamba alikosa ile heshima sana ya kwamba alileta, yani alichangia zaidi. Yeye aliletwa ni kwa sababu ya ile equality maybe, ambapo ni kitu mzuri sana, hawakukosea ya kwamba kuleta wanawake katika uongozi, lakini mchango mkubwa sana hata kwa kaunti yake kule chini kabisa, MCA, mwite MP wote, senator, governor, hakuleta, hakuwakilisha chochote, so hakuleta ukubwa mwingi sana. So Kenya tunaona mambo ikiwa mengi, muda ni mchache, sijui nini nimewachia hapo hivyo juujuu kuhusu kisiasa. Mimi all in all naona Kenya ikienda kukua moja, naona hao viongozi wakienda kushikana kwa njia moja wala nyingine. Rigathi Gachagua amekaribisha viongozi wote wa mlengo wa upinzani na serikali kuweza kuongea na wale ambao wako katika serikali kutuliza ile tamaa ya kugombea kiti 2032. Aliwaita vijana. So all in all, Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili ninapoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao. Katika siasa hakuna uadui. Wao wanga watu wanatengana kwa sababu ya zile manufaa zao. Kama kuna mtu alienda kupigana vita kwa sababu ya uchaguzi, mmoja wao akakufa, kuna ule mwingine alivunjika mguu, mmoja akang'olewa macho, mmoja akakosa kazi. Nyinyi wote mumeonyeshwa kabisa ya kwamba hakuna uadui katika siasa. Kama ni William Samoei Ruto ana support sahi Raila Amolo Odinga kuenda AU, kama ni Uhuru Muigai Kenyatta ambao walikuwa wanapigana kwa maneno wakiwa na Raila Amolo Odinga, na watu wengi wakaweza kulose maisha yao katika yale maandamano, and sahi they are the best friend. Ni jambo ambalo Wakenya kama hatutasoma sahi hatutaisoma tena. Mambo ya siasa kanyanga polepole, ni kama tuka mchezo, mkishindwa tulia, wachia hao wengine, jaribini next, because pia wanazeeka.
Hawataishi pale mpaka pahali tutaogojea Mungu atupatie kiongozi ambaye anastahili. 2027, hiyo imeshaiva. Mimi saa hii nimeshainua mikono juu. Ruto anaenda kuchukua hicho kiti ni kwa sababu Raila Amolo Odinga ameshaachia Ruto kuendelea. Hiyo ni kitu ambayo ni kama ka soft handshake, ni ka handshake ambako kalikuwa kamefichika, watu wengi hawakujua. Hakuna kitu hata moja wanaweza amua pale. Unaweza niambia ati walikaa tu chini wakaamua ya kwamba sasa we mzee wetu enda AU. Ni jambo ambalo lilikaliwa chini. Tuliona hata Obasanjo akikuja hapa Kenya kuzungumza na mlengo wa Kenya Kwanza na Azimio pale, viongozi wa 1 2 mpaka Raila Amolo Odinga akakubali kuchukua kile kiti. Na ni jambo ambalo anajua sahii wa Kenya kulingana na jinsi ambavyo mambo yanaendelea na serikali ya saa hii, ambapo ni ukweli kuna ugumu. Ilichukua serikali after corona, mambo yalikuwa mabaya sana na cost of living iko juu, inajaribu kucheza kama yeye, lakini all in all cost of living haijafika pahali ambapo kila Mkenya anaweza sema ya kwamba ako sawa. So all in all Ruto 2027 hiyo kitu anaenda kubomoa dhidi ya Kalonzo Musyoka, ambaye hata saa hii, hata kama Raila Amolo Odinga ameweza kutoka na kusema anaenda AU, anaacha siasa za Kenya, hajamwambia kwamba ama hajatuambia kwamba Kalonzo Musyoka sasa ndio kiongozi wetu, mchagueni. Hakuna meeting mpaka saa hii, nini wanaogojea? So ni kumaanisha hapa kuna mchezo ambao unachezwa wa kisiasa, hakunanga uadui, ni michezo yao ya kibinafsi. Ruto na Raila wako pamoja na sahii wanacheza Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka kama hatatoka kabisa na endelee kufanya siasa zake, mimi sioni kabisa 2027 akienda kwenda kushinda, because ataanza kampeni zake lini? Kama kawaida lazima aweze kutokelezea, ajue mfuko iko wapi, ajue akina ni nani ambao wanamsupport, ajue ka deep state kake ni akina nani. Lakini sasa atategemea mtu ambaye anaenda AU na haja mwambia kwamba sasa ni wewe tuko nyuma yako, before aende amfanyishe rally mbili tatu, ama angekuwa hata amesha muintroduce katika zile jukwaa kuinua mkono juu na kusema kwamba Kalonzo Musyoka tosha. Brother yake Raila Amolo Odinga, hebu imagine hata between hii AU, hizo stories za AU, brother yake alisema kwamba ndugu yake asiweze kupelekeshwa katika kona na kuweza kuambiwa kwamba achague mtu fulani, wote watawekwa katika chondo moja. Hebu imagine Kalonzo Musyoka tena akienda kufanya campaign na kina Oparanya, watu kadhaa watajitokelezea. Huenda hata Wajackoyah atakuwa hapo ndani akitaka kusema kwamba atataka kuwa kiongozi wao wa Azimio. So Kalonzo Musyoka mpaka saa hii hajapatiwa ile nafasi. So mimi kwangu naona mambo ni kutulia. Kuna long con ambayo Wakenya wengi hatuwezi jua. Hizi ni mambo za chini kwa chini, chini ya maji. Mbona mpaka saa hii tujiulize, Raila Amolo Odinga hajasema Kalonzo Musyoka tosha, ni kumaanisha kuna jambo ambalo wanaficha. So mjue 2027 mambo ni boga, na usisahau Ruto ni rais ambaye ako na uzoefu mwingi pia pale wa kisiasa ukilinganisha na Kalonzo. Kalonzo alifikanga tu deputy president wakati wa Moi na akaweza kutoka na kuendelea zaidi. So huyu jamaa alikuwa katika utawala wa Moi, wa Kibaki, akaingia wa Uhuru Muigai Kenyatta, saa hii ni president. Katika siasa uzoefu ambao uko nao ni mwingi kuliko Kalonzo Musyoka. So mambo itakuwa ni ngumu sana. Ruto ni mtu ambaye hupredict predator wake, ni kama tu simba. Simba akiona wanyama wengi wanavuka mto, ye huangalia tu kamoja tu. Sijui kama umeshaienda Masai Mara. Akimbisha nangi tu na wote ni wengi sana, anaweza lose control. Wanga anakaa mpaka anatulia, anajaribu kuangalia ni kagani kako weak. Wakati wa utawala wa Uhuru Muigai Kenyatta alispot mapema sana ya kwamba Raila Amolo Odinga yeye ndiye atakuwa mgombeaji wa ama ambaye atasaidiwa na Uhuru Muigai Kenyatta ama mgombea wake mwenza ambaye ni mkubwa zaidi. Watu wakaona ni kama jokes, alikuwa tu anataja baba, hakuwa na lose control ingine, alikuwa tu ni baba baba, na baba akakuwa ni yeye ambaye angeweza kushindana na yeye, ambaye walishindana na yeye moja kwa moja. After hiyo Ruto amekuwa tu akisema Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka ni boga.
You never know. Na si ati you never know, yeye ndiye atakuwa, because kama si yeye hatujui ni nani mwingine. Na Azimio la Umoja wakitenganishwa saa hii, wakose kuwa na kiongozi, hii mwaka ishe bila kuwa na kiongozi wao. Sasa hapo ndio mtajua kwamba Ruto 10 yake mzuri, tutazungumzia 2032, maybe hapo ndio sasa mambo ita change kwa sababu Wakenya huchoka. Baada ya miaka 10 hata chama ubadilisha jina. Jubilee haingeendelea kwa sababu ilikuwa ni miaka yao 10, chama ilikuwa imeshaisha, watu wanataka sura mpya. Sasa ni Kenya Kwanza, ngojeni 2032 hiyo chama, na ujue ni chama cha saa hii ni chama cha Ruto, so kutatokelezea mfumo mwingine. Kuna utatokelezea pia wanasiasa ambao ni machachari ambao watakuja pia na zile ajenda zao. Tutaona kina Kimani Ichung'wah, yani sasa hao vijana wadogo wadogo akina Ndindi Nyoro. Kuna watu wengi sana ambao hao ni wa Mlima Kenya. Tutaona kina Kipchumba wa kule Nandini. Tutaona sasa watu kutoka Mombasa, ama vijana machachari. Hapo ndio utaona hata Joho maybe akijitokelezea. So kutatokelezea mfumo mwingine ambao utashikana, na wawili wakishikana ambao watakuwa strong kuliko wale wengine, hao ndio tena wataweza kushinda, sababu Wakenya wanaendanga tu na kawave. Kulitokelezea story tu na Hustler. Na hiyo ni kitu ambaye alitumia mfumo wa Amerika. Kenya Kwanza ni ile American First, ile ya Donald Trump. Ukisikia Kenyan Kwanza ni ile American First. So ukisikia kwamba ati ni sisi tutaangaliwa kwanza, ni sisi Kenya kwanza, sisi wa Kenya kwanza. Ruto alicheza kama yeye. So ni vizuri pia katika video pia kuweka hashtag mzuri ndio video yako iende, lakini mimi siwekangi hashtag by the way. Nafurahianga hata tukipata subscriber 10 ni wetu, tukipata views 20 ni zetu. Tunashukuru Mungu kwa wale ambao wana watch channel yetu. Hapa hivi hatutumii ukabila mwingi, tunajaribu kubalance kwa sababu sisi wote ni wa Kenya. Asanteni sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkinisupport. Sijaiweka namba ya M-Pesa hapo hivyo, urushe chai. Mi ukiniwatch nashukuru zaidi, nasema Mungu awabariki sana. Sitaki kukusumbua, uniwatch na tena uniongezee sijui chai, kikombe ya chai. Asante sana, mi ukiniwatch nitakuwa nashukuru zaidi zaidi. Nikimalizia, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Wakenya tuko pamoja, tusitenganishwe na wanasiasa ambao tunapigania na wao pale hivi, tunaumizana, biashara zetu zinaharibika, watu wanakufa, alafu wanashikana baadaye, ni kumaanisha tunabebwa ujinga. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please make sure umeandika hapo. Haya tu yalikuwa pia ni maoni yangu. Auf Wiedersehen. Chao chao. Kuna mambo matano ambayo yatawezesha Kenya Kwanza kurudi katika mamlaka 2027, hata kama ilikuwa inaonekana kana kwamba Azimio la Umoja ilikuwa imekuja zaidi. Jambo la kwanza, baba ametoka, baba anaenda AU, lakini ameacha Azimio la Umoja bila kinara wao ambaye saa hii angekuwa ameshaanza na yale si maandamano, na yale mikutano, zile mikutano za kisiasa ama kufanya zile campaign, hata kama ni za mapema, ni mikutano za kisiasa ili kujiintroduce na kuweza kujulikana kwa watu. Watu husahau, na ndiposa unaona kila dunia, hata wapi, hata USA saa hii wameshaanza kufanya kampeni zao, ni kama kuisha zinaisha. So Kenya Kwanza imejipanga vizuri sana, iko katika uongozi, iko na deep state, wako na pesa, wako sawa, lakini Azimio la Umoja imelala kidogo. Before niendelee, ni tukizungumzia hizi agenda tano, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Jambo la kwanza waliweza kuzungumzia kuhusu ajenda zao ambazo zinapitishwa pale kwa bunge, ku make laws, yani sheria nyingi sana as possible. William Samoei Ruto aliwaambia lazima wa take advantage kwa sababu wako na namba kubwa sana pale katika bunge. So aliwaambia kwamba wao ni serikali, lazima angewapatia kama motisha. So walienda wakijua kwamba sisi ni serikali, sisi ndio tunafanya serikali, na akawashukuru sana kwa sababu miswada inapita kupita.
Kama ile ya housing waliweza kupitisha, ni koti haikuweza kupitisha. Kuna ile kwa mfano ile ya health, mswada wa afya, na kuna zile za food program na zinginezo wameweza kuwa wakiweza kupitisha, na tumeona kwamba wamefanya kazi hapo, wamefanya kazi ambayo Kenya Kwanza inafaa kufanya ikiwa katika serikali, lakini nyingi zao ama karibu zote over 90% ziko against the court order. So William Samoei Ruto hana budi kujoin marais wengi wote ambao walikuwa pale, hata Uhuru Muigai Kenyatta kufuata zile court order zote ambazo zilikuwa zinatolewa. So samahani. So jambo la pili aliweza kuzungumzia kuhusu cost of living. Cost of living, walipoingia katika uongozi walianzana hapo moja kwa moja. Tuliona cost of living na tuliweza kuzungumzia juzi kama mambo na chakula haitaangaliwa nchini Kenya, bado cost of living itashoot. Watu wengi, jambo la kwanza muhimu kabisa ambalo binadamu anahitaji, hata sio nyumba, ni kukula, chakula. Chakula, mtu akikula, tumbo ikishiba, mtu anaweza lala hata nje. So chakula ni muhimu zaidi. Tuliona wakifanya hiyo program ya kuleta fertilizer kutoka nje nchi zingine. Tumeona mambo na kahawa ikiangaliwa sana. Wakulima wa maziwa wameambiwa watalipwa 50 Kenya shillings per kilo. So tumeona wakulima wa sukari haswa kule Mumias, Trans Nzoia, Mumias Sugar, hizo zote hizo sugar company zikiweza kuangaliwa sana. William Samoei Ruto ako kipaumbele ku revive zile kampuni. So wakulima tunaweza sema for this year by the way wameangaliwa kuliko miaka zingine zote. Wakulima wako sawa. Fertilizer kutoka 7000 kufika mpaka 2500, by the way ilikuwa ni kitu mzuri. Wacha tupatie credit serikali pale tunafaa kuipatia. Jambo la pili, aliweza kuwazungumzia kuhusu wa take advantage za mambo ama agenda ambazo zinawekwa katika serikali. Wao wanachukua zile advantages kwa sababu kuna wengi sana wanalala. Wanasikia William Samoei Ruto anasema kuna manasi wanahitajika kama 200,000 wanahitajika. Kwa mfano Germany inahitaji manasi kutoka Kenya 200,000 na wanahitajika by end of June wakuwa wameshasema wako wapi. Yeah, so wamepatiwa ile deadline. Lakini unakuta wabunge instead wachangamkie hiyo kitu, wafike katika zile mahospitali ambao wako nazo, kuna zile colleges za nursing, waweze kuorganize, kuwa na mpango. Kuna wanafunzi ambao wamemaliza wako manyumbani, kupigiwa simu, kutafutwa ili kuelimishwa, kusomeshwa Kijerumani na kutumwa kule. Unakuta tu wamelala. So ilikuwa mkutano very funny, akiweza kuambia kwamba alikuwa anasema lakini waonekani. So lazima saa hii, na ni ukweli hiyo kitu niliona online, Germany wanahitaji manasi wengi sana kutoka Kenya, ni watu wasome Kijerumani waweze kujiregister na kufika nchi kama zile. Kuna connection nyingi sana za kazi, so take advantage ya serikali. Ukiona mambo yote, development yote inafanyika, kuwa kwanza kuichuna ukiwa Kenya Kwanza. Hiyo ndio walikuwa nazungumzia, sio mimi, kwa sababu inaonekana kwamba wabunge pia wa Azimio hawajalala. Tumeona mtu kama Jalango ni wa Azimio, lakini alikuwa kwanza kabisa wale ambao walikuwa kwanza kwenda kusalimia Ruto ili kuweza kupata pesa za mswada ule wa pesa wa nyumba. So walikuwa wabunge zaidi ya 20 walifika pale, so wanachangamkia hii agenda. So hata Peter Salasya, mbunge wa kule Mumias East, tuliona pia akiweza kufanya ile program ya kutafuta kompyuta ambapo wanataka kufeed zile program za shule katika mambo na kompyuta moja kwa moja. Unakuta kwamba ni mtu ambaye ako Azimio lakini ako sawa sana mambo na sukari saa hii. So yeye mambo ya 2027 naona Peter Salasya, watu wapende wasipende, ako ndani ndani ndani, kwa sababu anajua kutega samaki, na ukitaka kutega samaki lazima uingie ndani, na sio mchana sana sana, kutega ni usiku. So ni kumaanisha in a secret way, wakati wengine wamelala, kuna wengine wana take ile advantage ya kuweza kufikia rais na kuweza kuchota. So maybe William Samoei Ruto aliona ya kwamba hawa watu wanalala, na ni kumaanisha 2027 wakiweza wale wote kurudi na maybe wengine kujiongezea, nao Kenya Kwanza waangushwe, ni kumaanisha 2027 hawataanza kuwa tena na ile more than majority katika bunge na sheria za William Samoei Ruto hazitakuwa zinapitishwa. So William Samoei Ruto anajaribu kufungua macho na kuweza kuangalia, na ndiposa aliwaambia mambo na online jobs lazima Wakenya waweze kujiameld, yani kujiandikisha Lazima waweze kufikia kuendea zile vitu. Akisikia job iko ni wao waende, si aende kuwatafutia. So mambo kama hizi affordable housing, kama kuna mtu anapenda kazi ya mjengo, mimi sitaki. Hii kazi ya mjengo sitaki, mimi sina nguvu ya kazi ya mjengo, lakini hiyo ya internet nitatafuta. Lakini hiyo ingine hiyo ya mjengo wenye wanataka wanafaa kuenda kuangalia ni wapi nyumba zinajengwa, sio kusikiza tu na kuona nyumba zikiweza kujengwa. So kuna jambo lingine walizungumzia ni kuhusu 2027 re-election. So hapo aliwaambia kwamba lazima waweze kujipanga. Na kuna kitu aliguzia akasema kwamba kuna jambo ambalo Wakenya wanafaa kusikia. Unasema hii, unasema hii, lakini sio unajua venye namaanisha. So wanasiasa wako na lugha yao, si kila kitu ambao ni ukweli, na hiyo kitu wameiweka ni kama ni uongo. Kuna wengine wanazungumza, wanaongeanga huwezi elewa vizuri. Baba, by the way tuongee ukweli, kuna vitu nyingi sana hatumuelewi. Hatumuelewi kabisa. Mambo na server amekuwa akisukumia iweze kufunguliwa, lakini anatuambia imeinterfere na kina Kamago, wameshacheza nayo. Juzi alituambia kuna vijana 20 wameenda tena kucheza nayo kule Masai Mara. Sasa unashindwa ni aje? Kuna michezo nyingi sana hazieleweki. Alafu at last time ndio huyo amejoin sasa William Samoei Ruto katika njia ya ambayo haieleweki. Sasa hiyo hautusiani, baba anaenda AU, amepata sifa, amepata baraka za President Rigathi Gachagua, aongei ubaya wake. Na Kenya Kwanza iliweza kukaa chini yote ikasema kwamba ni vizuri baba aende kule kwa AU. So kuna mambo zingine Kenya hatuwezi elewa. Hakuna sahi uadui kati ya wale watu. So all in all, hata Uhuru Muigai Kenyatta mi sioni akiwa na shida kabisa na Ruto, na Ruto hana ubaya na Uhuru Muigai Kenyatta, ni maneno tu yao. By the way, sijui kama mnajua Uhuru Muigai Kenyatta amehamisha ofisi yake ya Jubilee. Saa hii iko huko State House, si State House ndani, hapo tu nje on your left, hapo pali alikuwa na nyumba yake. By the way, sijui kama aliachiwa na baba yake, lakini kuna nyumba iko hapo ambayo ni ya Uhuru Muigai Kenyatta. Huko ndio kuna ofisi ya Jubilee. Pahali ambapo unajua hapo hakuna story na makamera, so watu wa news hawawezi enda kutega hapo hivyo, nani anaingia Jubilee, nani anatoka hapo. Anytime Uhuru na Ruto kuingia ingia kusalimiana, tuwezi jua. Deals ni mob, ni wanasiasa na ni kama kawaida na ni kitu ambayo tunajua leo ako huku, kesho ako huku. Angalia Mudavadi siku hizi anafanya kazi na William Samoei Ruto, ni waziri mkuu, ameongezewa cheo cha kutoka nje hapa na pale, na alikuwa mmoja wa kusema ya kwamba ati bottom up, hata alionyeshana maji Alionyeshana maji akasema sijui nini nini, matusi ambayo sitaki kuongea hapa ama maneno ambayo sitaki kuongea hapa. Lakini leo hii they are the best friend. Mtu kama Mutua, Alfred Mutua ambaye alikuwa gavana wa kule Machakos, mnakumbuka akisema alifinywa, alitishiwa maisha karibu niuliwe, kuna njama ya kuuliwa. Alafu saa hii pia alikuwa anaenda na Ruto kila pahali, na saa hii ni waziri pia wa Ruto. So Kenya tuachane na siasa, siasa ni mbaya. Kama hatuwezi siasa tunyamaze. Tunafaa tu kuangalia venye wanatuchezea. Otherwise na kuomba Mungu, haswa kuomba Mungu kwa sababu Mungu ndio hupeana wale viongozi. Maybe tungepata wengine wabaya kuliko wale. Hebu imagine Wajackoyah angekuwa ni rais sasa, tungekuwa tunasafirisha nyoka, so Kenya ingekuwa ni nchi ya kulea manyoka sijui. All in all, I wish you all the best. May God bless you so much. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.